Let's go to James chapter 5.
Twende kitabu cha Yakobo sura ya 5.
Okay.
Sikuchagua kuwa mhubiri.
And we're in verse 14.
Mstari wa 14.
I just want to learn a little bit about the oil
Tunataka tujifunze kwa ufupi kuhusiana na mafuta ya upako.
to kind of demystify,
Tujaribu kuelezea kidogo kwa undani
it's no longer now a complex thing, to make it a little easier for people to digest.
kwa ajili ya kuwarahisishia watu kuelewa tunapoongelea mafuta.
Yeah, because I remember we went to another place in which city was that? Was it Blantyre? No, yeah, I think it was Blantyre.
Kuna mji tulikwenda kule Blantyre, Malawi.
And the man really wanted us to minister in his church.
Kuna mtu wa Mungu alitaka tuhudumu kwenye kanisa lake.
But as we were explaining to him, we mentioned about we have a prophet in the house, and she's gonna anoint the worshippers with oil,
Tukasema kwenye huduma yetu sisi nabii wa Bwana atawapaka mafuta watu wa praise team
and then she's gonna pray for them, and then they're gonna recover,
na atawaombea, na pia
they're gonna be delivered,
watafunguliwa
and the healings are gonna happen.
na wengine wataponywa pale pale.
He said, oil in my church?
Akasema mafuta kwenye kanisa lako, rudi mlikotoka.
No, sir. I don't want any oil in my church.
Taki mafuta shindwa kabisa.
No oil. So we told him, what about the oil that is there in James chapter 5? It's right there in your Bible.
Tukamwambia vipi kuhusu mafuta ya kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14, mbona yapo kwenye Biblia yako?
He said, no oil.
Akasema mshindwe kabisa
Yeah, I don't want oil.
chafua kanisa.
So let's see whether. So we are now in verse 14, and it says this.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 inasema
Is any sick among you?
kama kuna mtu mgonjwa katikati yenu,
Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord.
awaite wazee wa kanisa na wamuombee na wampake mafuta kwa jina la Bwana Yesu,
And the prayer of faith
na kwa kuomba kwa imani
shall save the sick,
kutamwokoa yule mgonjwa,
and the Lord
na Bwana Mungu atamuinua tena,
shall raise him up. And if he have committed sins,
na kama alikuwa ametenda dhambi
they shall be forgiven him.
atasamehewa kabisa.
You see the purpose of using the oil during the...
Unajua kwa nini tunatumia mafuta wakati mwingine kwenye ibada zetu?
You see, so it says here, confess your faults. Confess your faults one to another. Confess your faults
Anasema tubuni dhambi zenu kwa kila mmoja
and pray one for another
na muombeane ninyi kwa ninyi,
that he may be healed.
kwamba mtu yule aponywe.
The effectual,
Maombi ya bidii,
fervent prayer of a righteous man
maombi ya bidii, maombi ya mtu mwenye haki
availeth much.
yanatenda kazi sana.
So you see now, so they used to use the oil to anoint the, anybody can do that. It doesn't say that it's only the prophet who should use the oil.
Kuhusu swala la kutumia mafuta, kila mtu ana uwezo wa kuyaombea na akayatumia.
Any pastor can do that. Any member, even when you're at home.
Mchungaji yoyote anaweza. Hata wewe mshirika wa kawaida unaweza ukatumia mafuta.
You just open this verse
Unasoma tu huo mstari tuliosoma Yakobo 5:14 na unakwenda kama mstari huo unavyosema,
and you just go exactly the way he says it. And after you pray for the person, you anoint him with oil.
unamwombea yule mtu na unampaka mafuta,
Because as he says, the fervent prayer
kwa sababu anasema kuomba kwake maombi ya bidii ya mtu mwenye haki yanajibiwa sana.
of a righteous man availeth much. And you find there was lots of instances where oil was used.
Pia kwenye Biblia kuna maeneo kadha wa kadha ambapo mafuta yalitumika.
Especially, we use it especially when somebody is possessed with demons.
Pia kwenye Biblia mafuta yalitumika pale ambapo watu walikuwa wamevamiwa na mashetani.
You know, people have known ways in which they can They can throw some demons on somebody. I don't know how they do it.
Unajua mashetani, watu wa giza wana kila njia za kuwaleta mashetani kwenye maisha ya watu.
I don't know the technology of doing that, because I was told in some other country, they are now going to the universities to study the faculty of witches
Mimi sijui jinsi wanavyofanya, kwa sababu niliwahi kuelekezwa kwamba wanakwenda vioni, wanaenda kusomea kozi za uchawi na kozi za ushirikina,
and wizardry. And they know how they can throw sand. Recently, they threw HIV on somebody.
na wanajifunza jinsi ya kutupa vitu hata ukimwi ndani ya mwili wa mtu.
How can somebody do that, surely? So they don't need to come very close to you.
Hiyo hawahitaji hata kuja pale karibu yako, wanaweza kufanya kutokea mbali.
They can do it from a distance. Just like the person we were talking with the other day, he told this prophet here, I've already bewitched you.
Kuna mtu mmoja aliwahi kumwambia huyu mtumishi wa Mungu kwamba nishakuloga hapo ulipokaa.
And she said, how can you, I mean, you are already in a deathbed, you are in a hospital, you are lying in a hospital, you are almost committing suicide.
Huyu nabii akamwambia, wewe unaumwa huko hospitalini umelala, inawezekanaje?
I am the one who called you, and then we brought you to the hospital.
Mimi ndio nilikusaidia, tumekuleta mpaka hapa hospitalini,
Because you had taken so many medication,
kwa sababu umekuwa ukitumia matibabu mengi kwa ajili ya kujaribu kutaka kujiua, kwa ajili ya kutaka kujiua.
trying to kill yourself by suicide. Now you are lying here, you are being attended to by the doctors, and you tell me that you have already bewitched me.
Sasa huko kitandani madaktari wamekuona na unaniambia mimi kwamba umeniloga.
How can you bewitch me? You yourself is in a miserable condition.
Unawezaje kuniloga? Wewe mwenyewe uko kwenye hali mbaya.
He told me, you know what?
Akamwambia, unajua nini?
I just called because he lives here in Africa.
Kwa sababu huyo mtu anaishi hapa Afrika.
I called the best, it's a man, I think it's a wizard. I called the best wizard
Akasema nimempigia simu mchawi maarufu kule,
who doesn't try twice.
mtu ambaye kombola lake moja tu
He is lethal.
yeye akikupiga kombola umeondoka.
And he has already been, he just called me.
Na huyo mchawi kashanipigia simu kwamba ashakupiga kipapai,
He has already bewitched you. So you are supposed to drop dead.
wewe unatakiwa ufe.
But I'm surprised to see you are just walking around.
Lakini nashangaa bado unatembea tembea, mtu wa Mungu.
How come you are walking around?
Inakuwaje unatembea tembea tu?
You are supposed to have dropped dead by now.
Ulitakiwa umekufa kwa kombola ulilopigwa.
See now? So the oil of this oil, and don't forget also, it can also be used as the, it can be used to cure those kind of, when somebody is possessed with devils in those conditions.
Kwa hiyo usisahau kwamba mafuta pia, kama mtu ana mashetani, ukimsogezea mafuta ya upako yanaweza kumfungua.
Yeah, and then you are anointed on the head, you are anointed on the legs, you are anointed on the hands, and then you are prayed for.
Unaweza ukaweka kama ni kichwani au ni mkononi, lakini unamuomba Mungu sasa.
Yeah, and of course you do the cleansing. You do cleanse yourself completely.
Lazima ujitakase kwanza mbele za Mungu kabla hujatumia,
And then the oil is used.
na tena unatumia hayo mafuta.
And they used to be used even Jesus, I think, alluded to it.
Hata Yesu pia aliwahi kutumia hayo mafuta.
He gave a parable of that there were five foolish virgins,
Alitoa mfano, alisema kuna wanawali watano,
and there was five wise virgins.
kuna wanawali watano wenye akili na wanawali watano wapumbavu.
The idea that they were virgins, those are churches.
Lakini hawa wanawali alikuwa anamaanisha ni makanisa haya.
Yeah, that is when you hear virgins and all that, it means the church, members of a church.
Unaposikia Biblia inasema wanawali, maana yake inamaanisha ni kanisa.
So five of them were foolish, and the others were wise.
Watano wao walikuwa wapumbavu, watano walikuwa na hekima.
The only difference, the wise ones, they had the oil of the Holy Ghost.
Tofauti yao, wenye hekima walikuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu,
While the others, the foolish ones, they didn't have the oil of the Holy Ghost.
lakini wale wapumbavu walikuwa hawana mafuta ya Roho Mtakatifu.
So now and both of them were waiting for the bridegroom.
Wote walikuwa wakimsubiri bwana harusi
The bridegroom is the Lord Jesus Christ.
ambaye ni Yesu Kristo,
And he's coming to receive his own children.
na anakuja kupokea watoto wake.
His children have the oil of the Holy Ghost.
Watoto wake wana mafuta ya Roho Mtakatifu.
You see, now the oil has been used figuratively.
Hapo mafuta yametumika kwa namna yake.
It's not necessarily the oil that the prophet is holding saw her holding on her hands.
Sio lazima iwe kama mafuta ambayo mtumishi wa Mungu pale ameyabeba.
Now the Lord Jesus Christ uses it at a very high level.
Roho Mtakatifu anatumia kwa kiwango kikubwa sana.
That if you are waiting for one way in which you are waiting in for the coming of the Lord Jesus Christ,
Kama uko tayari kwa ujio wa Yesu Kristo.
because we know we are living in the shadows of the coming of the second coming of the Lord Jesus Christ.
Kwa sababu tunajua tunaishi nyakati za Yesu Kristo kurudi.
We need to have the oil of the Holy Ghost.
Tunahitaji kuwa na upako wa Roho Mtakatifu.
You just have to have it.
Lazima uwe na upako wa Roho Mtakatifu.
There is no two way to it.
Hakuna njia mbili kwa hilo.
And you can't wait. You just have to do everything you know how to do.
Chochote unachotakiwa kukifanya.
But then how do you get it? Somebody may ask the question, how does one get it? Because I need it.
Mtu anaweza kuuliza anawezaje kupata upako wa Roho Mtakatifu?
It's by cleansing yourself.
Ni kwa kujitakasa mwenyewe.
It's by forgiving your enemies.
Ni kwa kuwasamehe adui zako.
It's by forgiving and renouncing all kind of sin.
Ni kwa kutubu na kuacha dhambi zote.
You clean yourself completely, and the Lord Jesus Christ will give you such an outpouring
Unajitakasa mwenyewe kabisa, na Mungu anakupa ujazo wa Roho Mtakatifu.
of the Holy Ghost.
Anakujaza Roho Mtakatifu.
The oil of the Holy Ghost.
Mafuta, upako wa Roho Mtakatifu anakupa wewe.
He's going to give you. He's more than willing to pour it on his children.
Hiyo ni zaidi ya kwa ajili ya kuweka juu yako.
Those who are predestinated unto eternal life.
Wale walioandaliwa ufalme wa milele anawajua vizuri.
He knows them. Because he says all things work together for good to them that love God, to them which are called according to his purpose.
Mambo yote yanatenda kazi kwa ajili ya mema, kwa ajili ya wale wampendao Bwana, kwa wale walioitwa sawasawa na kusudi lake.
And all those who are called, he did predestinate.
Na wale walioitwa aliwajua tangu asili.
Those he predestinated, he did call.
Wale aliowajua tangu asili aliwaita.
Those he called, he did justify.
Wale aliowaita aliwatakasa.
Those he justified, he did glorify.
Wale aliowatakasa akawatukuza.
Therefore, it's very important that we go through justification,
Kwa hiyo ni muhimu sana tuende kwa utakaso, tuende kujitakasa tena,
then sanctification, and then we get into the baptism of the Holy Ghost.
then tunaingia kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu.
You get the oil of the Holy Ghost.
Unapokea upako wa Roho Mtakatifu, na sasa unakuwa tayari
Then now you are ready for the second coming of the Lord Jesus Christ.
kwa ajili ya ujio mara ya pili wa Yesu Kristo.
It is so important.
Ni muhimu sana.
So you find it's used. In the Old Testament, there is a lot of it.
Kwenye Agano Jipya mambo hayo ni mengi sana.
Because, we find Samuel being told to go all the way to the home of Jesse. Samuel, Prophet Samuel,
Nabii Samueli
he is given a directive by God to travel all the way.
aliongozwa na Mungu kwenda
Let's start first with to travel all the way to Jesse's home.
kwenye familia ya Yese,
And then, because he was to anoint one of them to become the king of Israel.
kwa sababu alikuwa mpake mafuta mmojawapo awe mfalme wa Israeli, kwa sababu mfalme Sauli alikuwa ameshindwa kabisa,
Because King Saul had failed. He had become an enemy to God.
akawa amekuwa adui wa Mungu.
So now he goes there.
Kwa hiyo akaenda pale kwenye familia ya Yese, akauliza wanao wako wapi?
He tells Jesse, where is your sons? Can you bring them all out and line them up here?
Walete wanao wote hapa, mzee Yese.
So he could go to one of them. He could see how tall he is,
Kwa hiyo Samueli alikuwa anaenda na muangalia kila mmoja anavyoonekana,
thinking maybe this one looks like he will be the king of Israel.
anasema huyu anafaa sana kwa mfalme wa Israeli.
But then the Lord would say, no.
Lakini Mungu anamwambia huyu hapana.
He would go to the next one.
Anakwenda kwa mwingine, Mungu anasema hapana.
The Lord would say no. He goes to the next one.
Anakwenda kwa mwingine, Mungu anasema hapana, mpaka wa mwisho.
The Lord would say no. Up to the end. And then he looked at Jesse.
Then akamwangalia Yese
He asked him, are these all your sons?
akasema wanao ni hawa tu?
He said, yes.
Yese akasema ndio.
Is there any other?
Akasema hakuna mtoto mwingine unaye?
He said, well, there is another one.
Akasema kuna
A boy.
kitoto kivulana,
Boy. And this boy is not even here.
na kivulana hiki hakipo hapa,
He's all the way in the bush, in the forest, taking care of the sheep.
kiko msituni huko kinachunga kondoo, huwa haji hapa nyumbani, muda mwingi kipo polini.
He doesn't come here. Much of the time he's just in the bush there. He said, as the Lord liveth,
Kama Mungu akasema, kama Mungu aishivyo, mimi siondoki mahali hapa.
I'm not living here. Can somebody go for him
Mtu mmoja aende akamwite Daudi, amlete hapo Daudi.
and bring him here? Then they went and brought the boy.
Wakaenda wakamleta Daudi.
Immediately he arrived, the Lord said, it's him.
Alipofika, Mungu akamwambia huyu ndiye mfalme.
So he took the horn and put the oil and he anointed David.
Kwa hiyo akachukua pembe na akaijaza mafuta na akampaka mafuta Daudi, akamimina mafuta juu yake, akamwambia utakuwa mfalme wa Israeli.
He poured it on him. You're going to be the king of Israel. See? So the oil was used in all those ways
Mafuta yalitumika kwa njia mbalimbali kwa ajili ya kuwapaka mafuta wafalme.
to anoint kings. And once you are anointed, you see what happened with him later on.
Na ukiwa umepakwa mafuta
We saw what happened with him later on.
utaona mambo yanayokupata baadaye.
After he was anointed with oil,
Baada ya kuwa amepakwa mafuta,
his father gives him food.
baba yake akampa chakula Daudi.
Israel was in the army, the Israel army was fighting.
Wana wa Israeli walikuwa vitani,
It was supposed to fight with the Philistines.
walikuwa wanapigana na Wafilisti.
And then he gives him some food to take to his brothers.
Akamwagiza Daudi achukue chakula wapelekee ndugu zake vitani,
Yeah, because they have been there for almost 40, 41 days.
kwa sababu amekuwepo kule zaidi ya siku 40.
And David went to take the food.
Na Daudi akaenda kuwapelekea chakula ndugu zake.
But when he was there,
Alipofika pale akamwona mtu mkubwa sana, mtu mkubwa sana upande wa Filisti, na jina lake anaitwa Goliati, na alikuwa amesimama pale
he saw a giant of the Philistines. And his name was Goliath. And he was standing there, and then he made his boast.
na akaanza kujisifia na akasema, hakuna haja yoyote
And he said, there is no need for us to shed so much blood.
ya sisi kuua watu wengi katikati yetu.
I mean, all you have to do, give me one man
Kitu unachopaswa kufanya, chagueni mtu mmoja upande wa Israeli na aje apigane na mimi.
to come and fight with me. If he beats me, the Philistines are going to be your servants.
Akinishinda mimi, Wana Filisti watakuwa wameshindwa, watakuwa watumwa wenu.
If I beat him, then you're going to be our servants.
Nikimshinda, nyie mtakuwa watumwa wetu.
You see the way the devil uses, when he knows that he has an edge over you,
Unajua sasa njia ambazo shetani anatumia akijiona amekuwa na ujanja kushinda wewe,
he gives you a proposition
anakupa wewe pendekezo
that he knows he has an advantage.
ambayo yeye anafikiri kwake itamsaidia.
He knew there was no Israelite who would fight that giant.
Alijua kwamba hakuna Mwisraeli atasimama kupigana na Goliati.
They were there for 40 days.
Walikuwa pale siku 40.
Every day would come out and make his boast
Kila siku Goliati atakuja na kuwatukana
and stand there and wait and wait and wait, and no Israelite would come.
na kuwasubiri kama kuna mtu anaweza kupigana na mimi, mleteni.
And the Israelites were circumcised.
Na wana wa Israeli walikuwa wametahiriwa, Wafilisti hawakutahiriwa.
The Philistines were not circumcised. And David overheard.
Daudi akasikia majigambo ya Goliati.
He's just a boy.
Ni kijana mdogo tu.
They call him Ruddy. A ruddy boy. A ruddy, just a little boy.
Anaitwa tu kijana mdogo mdogo tu.
And then he listens. You know now, Goliath made the mistake of making this boast.
Nao Goliati akajisahau, akafanya kosa la kujisifia na kuwatukana Israeli.
When somebody who is already anointed with oil
Wakati mtu ambaye amepakwa mafuta tayari anasikia maneno ya Goliati na akauliza,
is hearing, and he asked, who is this uncircumcised Philistine
ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa
who is defying the armies of the living God?
anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai?
I'm going to fight him.
Nitapambana naye, nitashindana naye.
I'm going to go and fight him. Then the word was taken to Saul, King Saul.
Maneno, habari hiyo ikapelekwa kwa mfalme Sauli.
So he called him.
Wakamwita Daudi, wakamwambia, wewe kijana, huwezi kupigana na Mfilisti Goliati.
He told him, you boy, you cannot fight that Philistine over there. You can see he has been a warrior from his youth.
Unajua kwamba amekuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake.
And you are nothing but a boy.
Wewe ni kijana mdogo, hauna chochote, hakuna namna utapigana na Goliati.
There is no way you can fight that giant. He told him, listen,
Daudi akasema,
I was taking care of my father's sheep.
nilikuwa nachunga kondoo wa baba yangu, na siku moja akaja dubu
And one day, there came the bear, and it caught one of the sheep.
akakamata kondoo mmoja.
I took my slingshot.
Nikachukua fimbo yangu, kombeo, nikachukua kombeo, nikaweka jiwe ndani ya kombeo, nikazungusha, nikaachia, nikampiga yule dubu na dubu akafa.
A slingshot. You know, I put a stone in it. And I swung. And I released it. And it hit the bear. And it killed him on the spot. Later on, there came a lion.
Baadaye tena akaja simba,
And also it caught one of the sheep.
akakamata simba kondoo mmoja wapo.
And I took my slingshot again.
Nikachukua kombeo yangu tena, nikaweka jiwe kwenye kombeo, nikampiga simba.
I put a stone in it. And I hit the lion. And then before it died, I went and and cut its mouth.
Kabla hajafa nikaenda nikamchana mdomo wake.
Opened its mouth and took the sheep out and killed the lion.
Nikafungua mdomo, nikamtoa kondoo ndani ya nikamuua simba.
You see now, just because he had been anointed with the oil.
Ni kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta.
So in the Old Testament, you see there is a lot of that.
Kwa hiyo kwenye Agano la Kale kuna mambo mengi yanayohusu upako.
So you see now, who is this uncircumcised Philistine? I'm going to fight him.
Daudi akasema, kwa hiyo huyu Mfilisti asiyetahiriwa.
And Saul told him, then wear this army, because now you are wearing just something. I mean, why don't you wear the army clothes? The army clothes.
Watu wakamwambia Daudi, sasa mbona huvai mavazi ya kijeshi?
He tried to wear those ones of King Saul.
Akajaribu kuvaa mavazi ya Sauli mfalme, hakuweza hata kutembea.
He could not even walk. He told him, take them out.
Akasema, chukueni mavazi yenu, ngoja mimi nivae na.
Let me go the way I have always gone. So he went and faced him.
Akamwendea Goliati.
And he had a spear.
Alikuwa na mkuki,
See now, and then he took the stone, his slingshot,
akachukua kombeo na jiwe lake, akachukua mawe matano.
took 5 stones. So, you know, 5 is grace.
Unajua namba 5 maana yake ni neema.
He took a stone, he put one stone there and swung in his slingshot, and then he released it.
Akaweka jiwe moja pale, akazungusha kombeo, akaiachia.
There was just a little part of the forehead, which was a little open.
Kulikuwa na nafasi ya maungio kwenye mavazi ya Goliati.
That's where the stone went like a bullet.
Pale ndipo jiwe lilipokwenda kama risasi na likaingia kichwani, na Goliati akaanguka chini.
And it entered into the head. And Goliath fell on the ground. So he ran and took his sword
Ndipo Daudi akachukua upanga wa Goliati akamkata kichwa chake.
and cut his head. And that's when the Israelites would put this. But soon now the Philistines,
Ndipo ambapo Waisraeli waliwashinda Wafilisti.
and when he came out, he was anointed with oil.
Na aliporudi, alipokuwa mpakwa mafuta na Bwana, watu wakamwona ameshika kichwa cha Goliati kama papai.
And people saw him walking around holding the head of Goliath. See, and later on, you know, he became the king of Israel.
Na unajua kwamba baadaye Daudi akawa mfalme wa Israeli.
So there are so many instances
Kwa kuna mambo mengi kwenye Biblia
when the oil is used.
upako, mafuta ya upako yanapotumika.